Huyu jamaa vile alikuwa na kam, nikamrukia. Kumrukia kwenda kumpiga ngeta, alitonga ka pen knife akanirarua tumbo. Unacheki? Aliraruanga hii tumbo hapa.
Yeah.
Kukaa hapo kiasi nikaona hapana, hapa bado iwezi. Zikanishow tena nirudi South B. Kurudi South B nikutana na best yangu fulani alikuwa anajiita kwa Jatelo. Akanipatia tungine tunajiita Red Devil. Unajua Red Devil ukizimeza zikishuka lazima umwage mtu damu ama umwagwe damu ndio zishuke. Niliona kale ka kwanza kale nikimbilia, nilikafanya demonstration, nikachapanga mbavu, wala wengine kucheki hivyo waka spread.
So ukapiga risasi?
Nikachapanga mbavu waka spread, nikapigwa mapicha. Stage ya kwanza ilikuwa City Mortuary.
Oh.
Nilienda kakaa nimetupwa kwa varanda.
So walikuwa wanadai umekufa?
Walikuwa wanajua nimededi kabisa.
Aha.
Kutupwa City Mortuary, nilienda kaa nimetupwa kwa varanda hapo. Nikamshika, nikamtoa kabuti, nikavaa, nikamtoa plus hizo magambut, nikavaa, nikamzama kwa mfuko, nikamtoa simu,
Unamwibia kwa polisi?
si ndio? Na nikaishia.
Na ni kipindi kizuri na ni kipindi ambacho kimekujenga, kimenijenga na mwingine yeyote yule ambaye amekuwa akifuatilia. Na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufuatilia kipindi hiki ambacho kinafahamika kama Uhalisia, I know ya kwamba kwenda mbele utaweza kujengeka sana sana. Sasa ukisikia kwamba Yesu Kristo huwa anabadilisha watu, usifikirie kwamba ati ni PR. Hapana. Yesu hubadilisha watu, wanabadilika. Wengine ukisikia mambo ambayo wameweza kuyapitia na pale ambapo Mungu amewafikisha na kile ambacho wanakifanya, you are like it is only Jesus ambaye anaweza akabadilisha huyo mtu kwa njia hiyo. Let me tell you, hapa tuko ni Nairobi South C and I'm with my brother here ambaye sometime back in 2016 tulikuwa naye, lakini alitugusia tu kwa kiasi, maana yake wakati huo ilikuja ikiwa katika sehemu ama ikiwa ni sehemu ya taarifa zetu za habari Jamvi wakati ule, lakini sasa tuko hapa kwa sababu sasa ni ushuhuda wa jinsi ambavyo amepitia katika mambo mengi hai, lakini Kristo akambadilisha. Sio mwingine, anafahamika kama Boniface Kimanyano Ayoti, na najua kwamba sura yake unaiona hapo, and of course now you can connect useme ah, yes. Boni, vipi bana?
Yes. Ah, poa sana.
Bwana asifiwe sana.
Ah, poa kabisa.
You good?
Niko poa
Imekuwa ni muda mrefu, ni miaka kadhaa.
sana sana, kwanza 2016 huko.
Yeah, 2016 bana. Unajua wakati ambapo tulikuwa na news back then.
Yes. Yeah.
Ni furaha kubwa kusema pia ulikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa ni waanzilishi kupitia ushuhuda ambao uliweza kutupea na your brother anaitwa Exactly.
Kabisa. Yeah. Chok D Jezel.
Sasa wewe na crime mlikuwa ni kama twins na Mungu akakuhurumia, maanake ni huruma za Mungu.
Yeah. Mabeste hivi kabisa. Sana.
Nini hii yenye ilikusukuma kuingia kwa crime? Unajua saa mtazamaji aruhusu tutatumia shengsheng huku kule, maanake pia vijana wanafaa kufikiwa na this message vizuri sana, you know.
Yeah. Yeah.
There you go. Nini ambayo ilikufanya ukaingia kwa crime?
First of all, kabla niseme story na crime, mimi nimezaliwa hapa Kanairo, Public Hospital Pumwani.
Ndio. Aha. Pumwani.
Yeah, na nimegrow ya mtaa inaitwa Kayande, Kayaba huko Mukuru Kayaba huko.
Ah, ehe. Ehe.
Sasa place inaitwa Kambi Moto.
Yes.
Nikajipata niko kwa crime.
Ndio.
Mimi ndo niingie kwa crime, chuo nilifukuzwa kwa chuo after tabia zangu kuonekana zimekuwa za kiora sana. Kuvurugana na watoi, vita nini, nikachujwa chuo. Na kufika home, mother aliniambia, mother kufika home, mkoro akaniambia ni aje wewe ujusha kwa lion, unaweza pack your things na uende.
So ulikuwa bully.
Sasa mimi niliingia kwa street.
Sasa yuko class?
Sasa hii nilikuwa 8. Nilikuwa ni 8, sasa nilikuwa ni duke sip.
Aha.
Unaona? Sasa mimi kuingia kwa street, street nayo ikani welcome. Nilianza na gum, nilikuwa na sneeze gum. Hapo hapo ndo nilijipata natumia madawa. Kuna dawa zinaitwa C, mayelo, alafu kamechorwa C katikati. Ako kadawa ukikameza hivi kanakuonyesha roho juu sana.
Ah.
Unaweza enda upigwe, hata upigwe na ama umechukua simu kai tenje ya yours, nikipiga chome hivi nabaki nimesahau tena, narudi the same same place. Na naweza kumbuka sana kuna kibeti ya mokoro fulani nilipitanga nayo, tulikuwa tunaitanga rugby hiyo game. Sasa kupita na hiyo kibeti niliraundiwa nikashikwa na wase wa taxi, wakanibiti tu ile proper.
CBD.
Ilikuwa tu ni hapa South B tu hapa.
Ah, ehe.
Sasa kubitika nikakuja base, unajua nakuja nikiuguza majeraha. Unajua zile dawa the more unazitumia, kesho yake tutasikia uchungu, sasa zile zimeisha kwa kichwa. Kukaa hivi nikaonanga, mazee kama ni hii ni story ya kupigwa hii design, nikabondea, Nikalingana na hiyo story ya rugby, kusnatch mavibeti.
Yes.
Sasa si mimi nikaanza kufikiria kwenda na group ya ngeta.
Mhm. Wale wa hivi.
Nilishikananga na group ya ngeta, watu wa kupigana lock.
Mhm.
Sasa ile kwenda, unajua mimi bado nikapienga, nilikuwa 16 but unajua nilikuwa na body, unaona?
Yeah.
Sasa ulikuwa unaweza dhani niko 18.
Yeah. Mhm.
Sasa na mtu akipigwa ngeta, mimi ni kumtoa mapumps na kuingia kwa mfuko kutoa kumsakisiwa kutoa maganji ama
So kutoa mapumzi ni kumpiga mangumi. Oh, okay.
Sasa hiyo time si unajua mimi nishamsakisiwa na nimemtoa mapumps na mperemba, tunabaki tumeenda hivyo.
Mhm.
Sasa hapo nikaanza kutumia dawa fulani zinajiita Blue Mercedes. Hizo dawa ni bigi kama Patco. Unaona Patco, hizi Patco za round unajua ni tule tu.
Mm.
Sasa hiyo dawa huwezi meza yote, lazima uvunje. Unaona, ukivunja kiasi, the more ukiipiga steam yake inakuonyesha kitu ya white ni blue. Ugali songa ni ya white, sembe unaiona ikiwa blue, na vile umedunga sasa, vile umeng'ara hivi na kuona ukiwa skeleton.
Mhm.
Sasa mimi nilikuwa inanibidi inani mess kabisa, na destroy kabisa akili.
So inakumess huku juu like. Yeah.
Sasa mimi nilikuwa nabidi ninaenda na kaa makaburini pale Nyayo Stadium hapo. Ilikuwa inaitwa Mbogi ya Makaburi, jeshi ya makaburi hapo.
Mhm. Mhm.
Sasa hapo ndiko tuna medi, unapata saa zingine hata watu wakipita usiku bado tunafanya maroba hiyo place, unaona?
Mhm. Mhm.
Sasa kuna day nilikuwa nimekaa hapo kaa 2 days hivi, nikakuwa sina do. Alafu najua zile dawa nasikia niko na hiyo hamu ya kuzinini sana hizo mataki sasa.
Mhm.
Nikasikia niko mang down mbaya sana, ikabidi mimi ndo nirudi sasa. Ilikuwa masaa 2 usiku.
Mhm.
Kukam nilifikanga South B saa 3. Niko na jamaa ametoka, jamaa fulani mrefu amekam, amekuja hivi sasa, lakini sasa unajua zile mang down bado zinanionyesha niko fiti.
Mhm.
Huyo jamaa vile alikuwa anakam, nikamrukia. Kumrukia kwenda kumpiga ngeta, alitonga kapena akanirarua tumbo. Unacheki? Aliraruanga hii tumbo hapa.
Yeah.
Na kunirarua tumbo mara zilikuwa zimeang. Nikaenda Siaka, nilitoka tu mbio tu.
Umezishikilia hivi.
Nimejishikilia hivi mbio hadi Mater Hospital. Sasa mimi kwenda huko niliingia kaa nimelazwa, wakaisealed, sijui walisealed aje. Nikajipata tu kwa bed. Na nilikuwa nimeambiwa 5 days kwa bed ndo nipigwe transfer Kenyatta.
Mhm. Mhm.
Kukaa hapo siku ya pili niko na hapana, mimi niko tu poa, unaona? Nikabidi nimeepa.
Eh.
Kuepa si nilirudi street, nikadesai story na ngeta, nimechorea.
Oh. Aha.
Nikakaa, nikarudi makaburi huko nikatulia, nikakaa kaa mwezi moja, tunapigananga tu ngeta hapo, tunarushana. Kukaa hapo kiasi niko na hapana, hapo bado iwezi. Zikanishow tena nirudi South B, kurudi South B nikutana na best yangu fulani alikuwa anajiita kwa Jatelo, akanipatia tungine tunajiita Red Devil. Unajua Red Devil ukizimeza, zikishuka lazima umwage mtu damu ama umwagwe damu ndio zishuke. Unaona? Sasa kumeza zile ma Red Devil hapo tu South B hapo shopping center side ya Rose Jam huko nyuma kuna mathiri ilikuwa na kam. Mathiri kukam nikacheke tu vile na kam tu. Ikafika hapo ikasimama, si watu wakaanza kushuka. Kuna dem fulani hapo ni kama mother hivi alidondoka hiyo mat. Kushuka mat hivi kumcheki alikuwa amedunga ka necklace fulani hivi.
Mhm.
Sasa mimi nilikaona kakiwa gold. Unaona?
Mhm. Juu kwa under influence ya hizi madawa.
Silver.
Aha.
Nilikamingi nimepita nao na kibeti nikamkanyagia down. Sasa ile kwenda kufunguka nilishikwa sana watu wa nduthi.
Haya.
Wakanibiti nikapelekwa Industrial Police Station. Nikachajiwa hapo na robbery stock tu juu nilitumia nguvu kunyang'anya.
Nguvu, yes. Aha.
Pelekwa kotini, katupwa Kamiti. Kamiti nilifanya ngori kaka karibu 4 years. Kesi haiendeleangi.
Mhm. Mhm.
Jaji kwa akakujanga akaniachilia. Sasa kufika pale jela, unajua jela unaambiwa ngwa ukiingia either utoke pale umechange ama umekuwa worse sasa kabisa.
Ama ukiwa mbaya zaidi. Mhm. Mm.
Sasa mimi nilimiti na Mbogi ya Kayole huko. Mbogi ya Kayole wamefungwa wako tu remand tu nini nini.
Wamefungwa pia. Mhm.
Lakini sasa penye nilikuwa nakaa nao serudi huko, walikuwa wanajua jua yenyewe msera tukikutana naye hiyo nje tunaweza piga mboka naye.
Mm.
Unaona mboka sasa tunaweza piga biz.
Mm. Aha.
Unaona? Sasa hapo hiyo idhaa mazee kibati bahati God ni msoo. Alikujanga nikaachiliwa.
Mhm.
Akuachiliwa nikakaa mtaani after 4 years.
After 4 years. Mhm.
Kukaa mtaani nilikuja nikapata maboys bana, watu wameendelea, watu walishamari. Maboy hata zinaona kladi, wana kladi design. Sasa mimi nimekuja tu na ile ufala tu bado.
Una
Nimerudi tu fala bado.
Yeah.
Sasa kukaa ndio nilifika mahali after mwezi moja nilikuwa nakaa nalala kwa bro mdogo. Nikaona hapana iwezi juu nilipata mtu amemari. Ndio keje ilikuwanga Nikapata mtu alishamari nini. Sasa si unajua sisi wakaa hapo na wakati sia labda mambo mob.
Mm.
Ikabidi nikapiga mahesabu za haraka. Nilikuwa nimeambiwa nikiwa main nitembee Oyole, naweza kutana na mbogi fulani huko nini nini, naweza pata pia kawera tu.
Mhm.
Sasa mimi siku ya show yake nilitokanga nikaendanga tu Oyole mguu na kutoka South B hadi Kayole tukaguu tu.
Ni distance, yeah.
Nikipiganga nini maraundi nikichekicheki pia. Kwenda huko siku ya kwanza nililalanga kwa kibanda kufika usiku juu hakuna mse unarada huko. Kulala hapo kufika ngware nilirauka. Kurauka lap tu lap, nikaenda nikakuta mamorio fulani alikuwa anachoma ndom, nikawashoniaje si hata moshika mbili, moshika mbili hivi nikachoma.
Dom ni bangi. Yes.
After kuchoma tulikuwa naanza kubonga nao tu. Kabonga nao nini, nikawashoniaje bana, mimi yenyewe saa hii nimekuwa zabe, zabe ni jela.
Mhm.
Na vile nimekuwa zabe, mazee nimemeet na mbogi fulani tu kwa kanisho tu nikika Moyole siwezi kosa hata kawera. Wakanisho, wewe unaweza jog? Nikamshow la, mbona nisijog? Na mimi ni lion tu kaa nyinyi.
Mhm. Jokes ni nini?
Yaani unaweza ingia mboka.
Aha.
Mboka sasa ni hiyo kuingia robbery sasa. Kama anaweza ingia, unaona?
Ah, ehe. Mhm.
Sasa nikawashow mimi naweza, mbona nishindwe? Wakaniambia haina wasiwasi, wewe tutaonana. Lakini sasa kufika majioni usiku, unajua mchana mko na wasee, lakini sasa ikifika mausiku kila mtu ameenda shughuli yake.
Yeah, yeah.
Ndio usiombe mtu mahali pa kulala nini nini. Nilirudi tu kwa ile kibanda kudoza hapo usiku. Nilipata nimeamshwa. We ni aje unalala hapa kaa fala hapa? Kwanza ni msimu gani? Wakanicheki wakanishow nini aje, nikawachapia mimi nilikuwa zabe na nimekaa nimepata hata keja sijui iliamangaje. Umekaa zabe miaka ngapi? Nikawashow miaka 4.
Mhm.
Wakaniambia sawa, jaza mbogi, jaza namba. Walikuwa mtu 5, nikakuwa mtu wa 6.
Mhm.
Sasa mimi unajua mimi ni fala, nilikuwa nabebeshwa panga. Unaona?
Panga, ehe.
Sasa unajua ndenga ni moja.
Mhm.
Ndenga ni bunduki, ni bunduki ni moja, ni kale 45 ya mtungi ka revolver kanabebanga mawe 6, kale kakichapa kanazunguka.
Ndenga sasa, yeah, bunduki, ehe. Yeah. Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Sasa ni moja na sasa si ni mafala, mimi kwanza nabebeshwa panga ingine hata ukicheki hata iwezi. But tulikuwa tunaenda mboka tukavamianga supermarket fulani hapo.
Mhm. Tau.
Sita Kayole tu huko Miango, hiyo place ya Miango huko.
Mhm.
Tukaichapa, kuchapa tukarikapa zile vitu zilikuwa huko, tukauza zingine. Sasa mimi do zangu nilikuwa na save. Na si save hizi do at least one day nikuwe na life yangu poa. Na save hizi do ifike siku nikuwe na ndenga, nikuwe na yangu sasa.
Ah, tunataka ubai bunde.
Unaona? Pia mimi natai pia mimi unajua bado the more uko class the more unazidi kulearn vitu mob.
Mhm.
Nataka sasa nikuwe na ya mine. Niliendanga hivyo, kaendanga mboka tu, mboka tu. Nilisave nikajipata niko na 19 to 20. Nilikuwa na ngiri 19 so 8 bado tu roabe ifike ngiri mbao.
Mhm.
Nikabonga na mori wangu, ikabidi anipeleke kwa Kade marehemu siku hizi alikuwa anakaanga hapo Huruma.
Mhm. Mhm.
Sasa ulikuwa unaonaga unakomboa, sasa kuikomboa ni 20K hiyo time.
Oh, so yeye alikuwa anakomboesha bunde. Okay.
20K seska sasa.
Mhm.
Kwenda hivi nikamwambia ni aje. Sasa kwenda kuikomboa hivi akaniambia huyu ni msemo gani? Lakini sasa mwenye alikuwa amenipeleka anajulikana. Akaniambia huyu ni boy wangu na ako tu fit tu sana. Muamini, niamini venye unamwamini tu.
Mhm.
Muamini venye unaniamini. Si ikabidi nipewe. Sasa kupewa unajua lazima nikuje nifanye testing. Nikaenda paka Kware. Lunga hiyo time kulikuwa kuna chimbanga Kware huko.
Mhm.
Unajua ukichapa kwa maji impact, yani badala itoe ile sauti inalianga pishu. Unaona?
Ah, aha.
Sasa ina ile sauti. Nikacheki niko na iko poa. After hapo niliingianga GM Mombasa Road. Niko one man. Nakwambia kutoka GM mpaka Bellevue nilikuwa na simu karibu 18. Kameja kale kababa kadogo. Juu pale ni kwa jam. Na tu bargain. Nikichato hivyo hivyo t juu kama utatii za miguu utazipatana nazo. Unaona? Hatukuwa tuna bargain juu hatuko Gikomba. Niko wera na madawa ziko juu.
So saa ngapi hiyo unafanya hivyo?
Masaa 2 usiku. Yote mimi.
So kuna jam, unakuta msee.
Nakuta tu nikishachapa hii gari moja, ndazunguka nitembee 50 meters nichape ingine, nirudi tena hii side ingine nichape ingine, hivyo sasa nikiendanga.
Mhm.
Nikishafika kwa o naita mbogi na shoniaje, tunatoa hizo malines tunapeleka River Road. Tutaki kujua tutapewa doo ngapi. Juu sasa tunajua uko na msema kweli.
Eh, manze.
Ikafikanga siku Kade akasema nitafutwe juu nilikuwa nimekomboa 3 days na nimekaa nao.
Mhm. So huyu Kade ilikuwa jina yake?
Ilikuwa jina yake msee fulani Alikuwa ni kama Msomali Somali hivi, amepigwa matatu mob, mslim slim.
Eh. Aha.
Akabidi ametumana nitafutwe juu nafaa kumrudishia mali yake. Ikabidi sasa mimi niliingia mitini, niliingia exile, nikadai sasa pia mimi hii sirudishi.
Mhm.
Lazima ni collect dose itatosha, ni buy sasa ikiwa yangu sasa.
Mhm. Mhm.
Unaona? Sasa mimi for one month nilikuwa peke yangu.
Mhm.
Nikijog tu peke yangu.
Mhm.
Ikafika time nikiwa Reggae Tao, Monte Carlo, tumechill, tumemedi hivi, mbogie fulani tu ya mtaani tu, marehemu sahi, kina Jenga, kina Ngash, kina Bocha Devo, tukakutana reggae tu tao, ni mbogi tu ya mtaa.
Mhm. Kwa klabu tu.
Ikakuwa ni aje. Msee fulani akakamna rada fulani akatuambia ni aje. Majamaa, unachekia hapo Bellevue hapo, kuna mboka. Sato kuna mboka hapo. Tukauliza ni mboka gani? Wakasema kuna madha fulani atakuja na Range Rover, unaona? Atakuwa amebeba mado, atakuwa kofiti, alafu anga anachafua shingo, na kuchafua shingo ni kudunga hizo magold ama masilver hivyo.
Mhm. Mhm.
Atakuwa amechafua shingo, atakuwa kofiti tu.
Mhm.
Tukapiga mahesabu, tukadenya haina ngori, kama ni mboka itakuwa tu sawa. Tukatoka huko tukakam tukamedi tukachora. Sasa ikabidi sasa kila msee lazima akuwe na mguu ya kuku.
Mhm. So lazima kuwe na bunde.
Lazima akuwe na ndenga, lazima akuwe na ndenga.
Wase wangapi sasa?
Tulikuwa mtu sita.
Mhm.
Lazima kila mtu akuwe amejipin. Unacheki? Sasa vile tumemedi hiyo tu saa tu kalivana, tukachukua ka Probox tukahaya hapo mbio mbio.
Hii ni mwaka gani?
Hiyo ni 2011.
Hey, haya. Mhm.
Tukahaya ka box hapo, ka Probox. Alafu hiyo time unajua vile tumeshaya ka Probox, sasa hatuna dere. Tukakumbukanga yenyewe nani anawezana na hii ndai poa. Nikakumbukanga nikajua kuna Michael Kadere na hiyo time ako Tala. Ocha alikuwa ameendanga Ocha kucheki pia familia ni nini.
Mhm.
Tukamtumia Ferrari akakam.
Mhm.
Hiyo sasa hiyo saa tu some ma fair mado yani.
Ferrari ni nini? Oh. Aha.
Unaona? Sasa hiyo time
Yaani mtazamaji itabidi to learn. Ehe.
yes, sasa ikabidi hiyo time si unajua kakam 6 tulikuwa tuko Bellevue hapo kwa hiyo petrol station.
Mhm.
Sasa ni jabe imeshika jabaration tuna rada.
Mm, Muguka. Yeah.
Sasa vile imeshika ikabidi tumetulia, tumemedi mandoma hata zinawakia hapo kwa hiyo nini hapo ndani.
Mhm. Bangi hiyo sasa.
Kufika saa 1:30 tukaona nikaa tumepeana.
Ndio.
Juu mwenye alikuwa anafaa kama zetu hatuoni dalili na watu wameanza kuishaisha hapo. Unaona? Lakini kaambiwa seni aje tujaribu kutulia tu. Saa 2 haijafika, tuliambiwa saa 2 atakuwa kwa hapo. Na yenyewe tulizidi tu. Kabla ifike saa 2 niliona Range Rover white imekam. Nimerotate imekam, nimepark place hapo kwa maua sasa. Nikaambiwa si ndio ile ndai. Wase wakaniuliza, ni hiyo. Kila mtu anajua mimi kucheki hiyo gari hivi nywele zangu zilisimama. Unaona, juu najua ni do. Unacheki? Ikabidi mimi nikadondoka. Kudondoka nikamedi hapo nje na cheki cheki sai rada iko aje.
Mhm.
Nikaona amefungua mlango na ameka akatoa mguu moja nje.
Madam. Mhm.
Amedunga zile ma high heels hizo. Alafu anajicheki na kioo. Hiyo time alikuwa anacheki na kioo, nilikuwa nishafika hapo nikamgrab, nikampiganisha chini, kanyagia shingo down, nikachukua hiyo wallet ilikuwa hapo nikapasiana, lapi nikapasiana, nikamtoa hizo macheni. Hiyo time namtoa hizo macheni kwa shingo. Kumbe kulikuwa na mbaru ilikuwa iko area, ma flying squad walichapanga juu.
Mhm. Aha.
Sasa unajua kuchapa juu plus na wale wasi wako kwa petrol station walilala down.
Mhm. Mhm.
Sasa silibidi tu bargain nao kwa exchange. Wanatupa tunatupa.
Mhm.
Ikabidi wa take cover. Si tulienda kama tumeingia kwa Probox tukaishia. Hiyo time hiyo Bellevue haikuwa hiyo bridge ya footbridge haikuanga.
Haikuwa.
Sasa magari zilikuwa zinapitia hapo down zinatokea Plainsview, Golden Gate. Hivyo ndio vile tuliingia. Na hiyo time tunaingia Plainsview wako nyuma yetu, wanatulilishiaje?
Mhm.
Baba tukiteka hapa tu rrr, kufika Bellevue, si Bellevue, Golden Gate, tukanyongolea hapa tukatokea RTI.
Mhm.
RTI kwa gate hivi. Hivyo ndio vile Probox ilinyamaza. Time nzima tu peke yake tu.
Ikazima light.
Sasa unajua sasa pale nowhere to run.
Nao wamekuja.
Ikabidi wamekaa msiaka, wanakaa msiaka sasa kwa kaa 70 meters kutufikia.
Mhm.
Hii ikabidi sasa bado tuna wanarusha na tunarusha, wanatupa tunatupa. Sasa mimi nilikuwa mbele na Meko Kadere.
Ile kusileki nilisikia Michael Kadere amefunuliwa cabin, kichwa Pum! Mablad plus na maubongo zimenirukia, unaona, plus na
Unajua sasa venye unaenda alifunguliwa like alipigwa risasi ya kichwa.
hapa ikafunga cabin, sasa kufunguka ile manini mablad plus na ma vitu za white white, sijui ni maubongo zilinirukia.
Sasa Kevin imetoka wapi? Eh.
Rrr. Unajua kila mtu ako na wasiwasi. Bocha Devo kutoka kachapwa kadunda hiyo side, alichapangwa ambapo akaanguka.
Mhm.
Ngash kutoka kachapwa. Unajua sasa ni wawili wamechapwa. Mimi nilitoka watatu, Ngash, Bocha Devo na Ngash, Bocha Devo na Michael Kadere. Michael Kadere ndiye alianza kuchapwa, Bocha Devo alafu Ngash.
Mhm.
Mi kutoka nilichapwa.
So wote wanaangushwa like.
Mi kutoka nilichapwa kwa mguu.
Mhm.
Sasa nilidunga kwa madhara zingine ziko hapo.
Ah.
Ilikuwa ni sewage, sasa nikawa sio area.
Mm. Mm.
Nikaanguka ndani. Na nilizama nikaanguka ndani. Na kuanguka ndani wakakamkaa wamepita. Si unajua kuna wasee wawili wameenda, wako mbele.
Mhm. Mhm.
Hiyo mbogi yetu tu. Kwenda walichapiwa St Veronica kwa hiyo church. Ni vile ile siku ile round nyingine ukikaa ningekuonyesha hiyo church.
Mhm.
Walichapiwa ngo hapo mbele. Sasa si unajua mimi nimetake cover kwa zile madhara. Kwa hiyo sewage hapo. Kuna mama mwingine alitokea, alifungua ka gate kadogo aka kana kwa hizi keja za hizi nyumba ndogo hizi wanga sijui zina servant quarter side ya nyuma.
Mm.
Kufungua mlango aka gate kadogo aliniona. Nikamwambia madhi, usiongee tafadhali, usibonge. Enyewe madhi alinisikia. Na mimi nasema ni God ndiye alikuwa ndani yake tu. Usiongee please. Unajua wase wamechapiwa pale chini hapo kwa hiyo church kaa tuseme 70 meters hapo mbele, na wao wengine wamelala huku kando. Wakakam. Juu walikuwa shatupiga, walikuwa shajua wase walikuwa mtu sita. Sasa hao wengine wamechapa hao wase wengine watano, na huyu mtu mmoja tulichapa mguu.
Alienda wapi?
Akinini alienda wapi? Sasa unajua wamekam.
Eh.
Kukam wakapata huyu mama amestuka, amezubaa tu. Lakini sasa niangalie, anawaangalia, akauliza, "We mama, kuna mtu umeona? Kwa sababu kuna mtu mmoja tunatafuta nyang'au mmoja." Huyu mama akamwambia, "Hapana, huyo mtu amerudi hivi mbio, ako na maji maji, amerudi hivi." Sasa unajua alipiga kwa wameenda, wamenifuata. Wakaenda, mimi kukaa kidogo ka dakika ka 6 hivi nikatoka. Na unajua bado nimeibeba, nikatoka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kutoka sasa unajua niko na mamaji bado kuna leak, mguu ina leak.
Mhm. Hakuna wasi wamekaa kuangalia nini inafanyika hapo. Mhm.
Ni usiku usiku, mguu ina leak.
Mhm.
Kutembea hivyo, kucheki hivi, wasi walikuwa wamejaa hiyo area ya Kisii Village, wamejaa. Alafu unajua ni wale mabani makila wamejaa. Mmoja alinicheki, nikasikia amedai, mwingine ndio ule. Unaona vile wanabonganga tu, mwingine ndio ule. Sasa unajua mimi nakaa nikaona sasa hapa nikizubaa nitamadwa. Na nimeibeba. Niliona kale ka kwanza kale nikimbilia, nilikafanya demonstration, nikachapanga mbavu, wala wengine kucheki hivyo waka spread.
So ukapiga risasi.
Nikachapanga mbavu waka spread. Ku spread si mimi natembea mdogo, nikatembea kufika nikachekia mbogi yangu hapo. Sasa mimi nikaenda hivi, kuna church inajiita Christ Ambassador, ndio teremke sasa uingie kijiji. Kufika tu hapo kwa church, mimi unajua bado sina rada, nimechanganikiwa juu ile mbogi tulikuwa naona juu ameangusha, lazima usituke bado. Nilistukenga kutoka nyuma, panga hii ka hivi, katwa katwa kichwa, kabaki nimelalanga tu hivyo.
Nani alikupiga panga?
Sasa mtu alinitokea nyuma. Sasa mimi kudunda hapo down, nilivurutiwa chini paka kwa mto, kutupwa kwa maji hivi. Hapo ndo nilipotezanga sight, sijui niko wapi. Niliambiwa sasa pale, nilikaa hapo kwa hiyo maji hiyo siku yote nilidoze, nikashinda paka kesho kutoka asubuhi paka saa 6 ndo simu ilipigwa Industrial Police Station, sijijui. Wakasema kuna nyang'au tumeua hapa na bado ako hapa kwa maji. Ndo walikuja na Land Cruiser, nikapigwa mapicha. Mimi sijui, ni story nilikuwa napewa baadaye na mabro, juu bro pia alikuwa hapo.
Mhm.
Nikapigwa mapicha. Stage ya kwanza ilikuwa City Mortuary.
Oh.
Nilienda kakaa nimetupwa kwa varanda.
So walikuwa wanadai umekufa?
Walikuwa wanajua nimededi kabisa.
Aha, aha.
Kutupwa City Mortuary, nilienda kaa nimetupwa kwa varanda hapo. Sasa mimi ile usiku kabisa nilihisi baridi. Kuamka.
Like uko mocha ndani?
Niko mocha kabisa hapa City. Kurauka kukaa naona watu wamedoze. Sasa nikajua niko police station, juu police station tunajua watu lala down. Nikarudi nikadoze. Lakini kukaa kidogo nikasikia hapana, hii harufu iko hapa, hapa kuna smelora na huko tumezoea makojoo.
Police station.
Na huku sasa unasikia harufu zingine.
Ndio nikaamuka sasa nikakaa poa. Kucheki hivi kwa kona niko na Michael Kadere mwenye alichapwa wa kwanza. Na mwana ako kwa kona huko ako kiatu, ako amevaa Air Force za white. Sasa hii mguu moja ina kiatu na hii mguu ingine iko na kiatu. Nikamcheki ndio kuvunja hivi bado niko na Butcher Devil. Aya, kucheki kando yangu hapa Ngashi ndio huyu. Nikajua hapana, hapa nilikuwa nikiwa Kamiti nilikuwa nishaambiwa mtu akiraukanga huku wanga na mado fresh. Juu sasa unajua ni customer.
Oh, ati ukiamka mocha utagongwa tena.
Una mado tu fresh. Juu sasa ni customer unaenda wapi? Sasa mimi hapo nilirauka. Unaona, lakini nashukuru tu God. Nilipata tu ile strength. Kwenda kushika ile mlango ya CT imefungwa na nje. Sasa mimi niliteremkanga tu hapo, nikalala hivi, nikalalia magoti hivi. Asubuhi saa zile Muislamu anganarauka ana pray, kumaliza tu hivi nilisikia mashafii wanafungua. Kufungua mlango moja ndio ilifunguka, unajua ziko mbili, moja ndio ifunguke ndio ingine atoe nini hapo. Moja ndio ilifunguka na kufunguka hivi vifungu zake zilidunda down. Kuna ngoma alikuwa anaimba, ngoma ya Kisapere, sijui ni ngoma gani. Akachukua zile maki kwenda kuweka kwa mfuko, kuniona nimesimama, jamaa alitoka Ngasiaka. Unaona? Na mimi nikatoka naye. Juu sasa mimi niko na boxer ujue, natoka naye Siaka juu mimi nataka nijifunike ile hiyo kabuti yake ya white, mimi niishie.
Unamfuata
Lakini sasa yeye amepiga mahesabu, huyu msee akinishika vile si wafanyanga vituko huko. Juu expect kama kuna mtu anaweza amka, wala alilala kabisa. Na ndio huyo ameamka nako kwa mlango. Alienda mbio. Mimi kutoka Siaka naye hiyo roundabout ya City Mortuary karibu agongo na ndai. Sasa kuna kadem kaliona msee anakuja akiscream. Huyu msee wa mocha. Juu mimi niko naye, siachane naye. Na sasa sisikii pain, sina kwamba sisikii pain kabisa.
na unawezaje sasa kukimbia na risasi kwa mguu?
Juu bado zile dawa alafu ile baridi kwako sisikii. Mimi nimechanganikiwa.
Oh, so uko numb. Yeah.
Nimechanganikiwa juu nacheki wase wamededi ndio wako hapa, wase wangu.
So uko nyuma yake pia na wewe like.
Niko nyuma yake tu na kam kukam. Alafu kichwa nikaa niko na kichwa mbili juu hiyo panga ilini affect. Hizo mapanga za kichwa. Sasa mimi nakam. Kufika hapo akaona huyu mtu amevaa kabuti, si unajua ni majirani tu hapo. Huyu mtu amevaa kabuti, huyu ni jamaa wa mocha, anateka, si ndio? Na huyu mtu ako nyuma yake ni kazi zombi ndio imerauka. Juu niko na box alafu nacheki ma blood bado. Kadem kalivuka barabara kakachapwa na ndai hapo. Unaona? Mimi sikushughulika. Nimepelekana na ule mzee. Alienda hadi Kilimani Police Station. Na kuingia hivi kwa obi na mimi kaa nimeingia. Aliingia kama amejifungulia hiyo obi, ameingia hiyo side ya mabusu. Kumshika tu hivi, jamaa akaanza kukojoa. Nikamshika, nikamtoa hiyo kabuti, nikavaa, nikamtoa plus hizo magambut, nikavaa, nikamzama kwa mfuko, nikamtoa simu.
Unamwibia kwa polisi.
Si ndio? Na nikaishia. Kutoka hizi gari za kutoka nini? Ongwaro hizi 46. Niko kwa stage hapo. Kukaa mtu hivi nikaisimamisha tu. Kusimamisha mat, huyu msee alinicheki, nikamwambia mjamaa, hata sasa tuwezi ongea. Ndakuambia, wewe nifikishe tu pale Nairobi Hospital, mniachie hapo na tuchukua nduthi niende mtaa. Na hivyo ndo vile alidu. Akaniambia, hata usiniambie story yote juu najua hata vile huko wewe umerauka.
Sasa hii itabidi tukamsande mazee tumalizie hiyo part 1.
Yes. Yeah.
Tukuje tumalizie next Sunday part 2, your life in crime.
Yes. Yes.
Na ni vizuri so that young people ambao wanatazama hii show waweze kujua kwamba crime huwa haipay, crime hailipi.
Haiwezi.
Actually what crime will do, itakumalizia tu life. Labda ulikuwa na potential kufanyika mtu tu mbigi kwa society, lakini kwa sababu uliamua kuvuna kule ambako hujapanda, sasa wewe na kifo mnapatana.
Ndio hiyo. Yeah. Tunaget.
Okay, eventually tunajua kwamba kila mtu atakufa, lakini si ni vizuri ile siku utalala, ulale kwa sababu Mungu umemaliza kazi katika dunia, si kulala eti kwa sababu umefanya vituko vingine.
Yes. Ndio hiyo, exactly.
Wow, mpenzi mtazamaji, okay, disclaimer, unajua sasa Boni kwa sababu ya kule ambako amelelewa, so Sheng ni mob. Hii lugha ya mtaani. Kwa hiyo na I really believe ya kwamba umekuwa ukifuata kwa umakini. Kama wewe ni mama ama wewe ni mzee, umekaa hapo, labda watoto wako ama wajukuu wako hapo, akisema ndenga anakwambia hiyo ni bunde, akisema sijui chuom anakwambia hiyo ni chochoro chochoro fulani tu. Ndivyo ufuate hii story, ndivyo usikie what young people go through. Na mara nyingi wakati ambapo nasikia kwamba kuna watu wamepigwa risasi na nini na nini, ni wakati ambapo wamechukua direction kama yenye Boni alikuwa amechukua, lakini Mungu akamsave. Kamiti is my name. Tukutane next week, ndivyo Boni atuambie ataendelea na crime mpaka wapi, and then Transformation yake, because today vile ambavyo namuona hapa, hana bunduki, hatumii hizo dawa, na zaidi ya yote ameokoka.